Kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Tunapaswa kwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa tukiwa wamoja, wenye umoja, amani na mshikamano. Makando kando yetu na matatizo yetu tuyaache huko chumbani. Sijui mnanielewa? Hakuna uchaguzi mwepesi. Uchaguzi mkuu mwaka 2025 unategemeana na uchaguzi huu mwaka 2024 ambao ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Ukishindwa kwenye chaguzi za serikali za mitaa, ujue 25 umeiuza. Wenzetu wanapigana, wanapambana, wanang'oana mpaka nywele. Mlishawahi kuwasikia hadharani? Sasa kwa nini sisi ambao ndio waasisi wa vyama, kwa nini tuwe sisi? Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, naamini hapa kila mtu ana familia. Kama huna mume una mama, kama huna mama una baba. Lazima kuna muda huwa mnagongana hata kwa bahati mbaya. Na ndio maana Mungu kwa maneno yake mwenyewe alisema hakuna mwanadamu mkamilifu na mtimilifu. Na ndio maana niwaomba viongozi wetu, kama kuna mambo yoyote wana CCM tunakoseana, basi tuyamalizie ndani, tutoke nje tukiwa wamoja, wenye umoja, kwa manufaa ya kura za Chama cha Mapinduzi. Tusiwekeane vinyongo. Vinyongo sio jambo zuri. Sasa hivi watu wanakufa. Kwa nini ufe na presha kwa sababu ya mwenzako? Kwa nini ufe na presha kwa sababu ya mwanadamu mwenzako? Unamwekea tu kitu moyoni, ukiulizwa nini eti chama, alafu ukiambiwa eti hebu elezea vizuri, kwani tatizo ni nini? Wala huwezi kukuta tatizo la maana. Sijui unanielewa? Utakuta tu ni sisi labda tumewekeana vijembe au kuna mambo fulani fulani tumefanyiana. Niwaombe ndugu zangu, tuwe na misingi ya kusameheana sisi kwa sisi. Lakini wana UWT na wasihi tupendane. Pendaneni nyinyi kwa nyinyi bila kujali maslahi ya Agnesi. Angalieni maisha yenu, ya familia zenu, ya watoto wenu, lakini maslahi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nawaambia hivi kwa sababu waheshimiwa viongozi, mimi mtanishangaa kidogo, huwa nawaambia ndugu zangu wa mama kwamba mimi kidogo niko tofauti na baadhi. Inawezekana kuna wapo kama mimi, lakini niko tofauti sana na baadhi ya viongozi wenzangu, na hasa sisi wanasiasa. Wanasiasa tumezoea kuja tukisema mimi nitakufanyia maslahi haya, nitakufanyia maslahi haya. Nilishawahi kuwauliza, toka dunia imeumbwa kuna mbunge gani alishawahi kubadilisha maisha yako? Yupo? Ni maneno magumu sana, hasa kwa mimi naenda kwenye uchaguzi kuambia. Labda mlitegemea kwamba nitawaambia wewe nitakujengea nyumba, wewe nitakuletea gari, lakini nawaambia ukweli, nyinyi ndio mmebadilisha maisha yangu. Mkijua hivyo, kaeni kwa furaha, kwa umoja, pendaneni, na zaidi ya yote kaeni kusimamia misingi ya Chama cha Mapinduzi, sio misingi ya Agnesi peke yake. Kama Agnesi anasimamia misingi ya Chama cha Mapinduzi, simama naye kwa sababu mnaenda njia moja. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo niwaombe tusimame kwa manufaa ya chama chetu, tusimamie chama chetu, tukipende chama chetu, kwa sababu ndicho kinachotukutanisha pamoja. Twendeni tukatafute kura za Chama cha Mapinduzi, za serikali za mitaa, tukiwa tuko pamoja, wenye umoja. Tuweke vinyongo pembeni. Kama kuna matatizo, kuna mivurugano ya hapa na pale, hiyo ni ya kawaida tu jamani, tuiweke pembeni, tuiache, tuache makundi. Mimi nasema tuache makundi kwa sababu bado mnasikia sikia huko nyuma wengine wana makundi, sijui wakina nani, lakini nasikia sikia. Toka nimechaguliwa nyinyi ni mashahidi, mimi sina kundi. Kwa hiyo nikisema kuna kundi mimi hata silijui, au sio jamani? Siwezi kufanya kazi na mtu yoyote ambaye hayuko madarakani. Sijawahi, sitowahi na sitajaribu. Hao wanawake ni mashahidi. Sisi oye! Na kama kuna mtu wangu wa karibu yuko na mtu, Hawezi kuja kuniambia mambo haya, maana mimi nimelelewa kwenye misingi ya Chama cha Mapinduzi na ninasimamia misingi ya Chama cha Mapinduzi. Ukimsikia kama kuna mtu kwa kakangu Kibaji kwamba labda kuna mbunge anasema sijui amekutana na fulani, mimi mpiga kura wangu kukutana na fulani sina uwezo wa kumzuia, lakini sio mimi nimemkutanisha naye, na mimi hawezi kunikutanisha naye labda kama wanakutana wao wenyewe, na hawezi kuniambia, kwa sababu mimi nimesimama kwenye misingi ya Chama cha Mapinduzi na nitasimama hivyo daima, kwa sababu tuliapa sisi wenyewe kwamba nitasema kweli daima, fitina kwangu iko. Ndio maana walikitoka leo wanasema yule akifika tu anatuambia hivi na hivi, nawaambia na nikiwaambia si anawapotesha. Ndio maana mnaendelea kunichagua kila siku na amuashi na mtanichagua tena. CCM oye! Kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Tusipoambiana ukweli hatuwezi kufika. Nawaomba sana ndugu zangu, nawaomba sana, tukitoka hapa, hebu twendeni tukajifikirie kinachotukaliza hapa. Je, ni Agnesi au ni Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu ukweli uko hivi, usipokuwa na hicho cheo nitakutana na wewe wapi? Sijui mmenielewa? Tutakutania wapi? Utanipigia simu kama rafiki, lakini utajisahau. Sasa hivi rafiki kule ananipigia simu, lakini wewe niko na wewe kwenye baraza kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo twendeni tukafanye kula kwa manufaa ya Chama cha Mapinduzi. Haya maneno nayaongea tena, nayaongea kwa maumivu makali, kwa sababu naona sasa kama vile tumevuka mipaka, na sisi wenyewe makundi yetu ndio yanasababisha mpaka maneno yanafika kwa viongozi, maneno yanaenda tofauti tofauti. Twendeni tupendane, twendeni tushirikiane, twendeni tufanye kura za Chama cha Mapinduzi zisimame imara kutokana na sisi wanawake. Tunajulikana wanawake wa Tarime ni shupavu, wanawake wa Tarime ni ngangari. Sasa leo sisi tukikaa watu wa kusemana, tukikaa watu wa kuchukiana, tukikaa ni watu wa kutopendana, tutafika wapi? Dada yangu, mwenyekiti wangu na katibu wangu, hawa wamama bado tunapaswa kuwaelimisha, kuongea nao, kuwafundisha, lakini hata sisi pia wanatuvumilia. Kwa hiyo tuwe tunavumiliana. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, twendeni tukamalize matatizo yetu kwa kukaa, sio kwa kufukuzana. Twendeni tukamalize matatizo yetu kwa kuongea, sio kwa kupigiana kelele na kusemana huko nje. Twendeni tukamalizie hapa ndani. Mama Samia anawategemea sana. Mama Samia anategemea mtafute kura zake, lakini hizo kura zinatokana na kura za serikali za mitaa. Ni kesho kutwa tu uchaguzi unaanza. Mpaka sasa hivi hatujakaa sawa. Mpaka sasa hivi hatujakaa sawa. Hebu tukubalianeni leo tuyamalize haya jamani. Mimi naomba nimalize kwa maombi, tusimame tuombe, tujiombee kama ni mapepo yatutoke humu ndani. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wewe ndiwe mwema, wewe ni mfalme, wewe ni mweza. Hakuna mweza kama wewe Baba. Heshima na utukufu tunakurudisha kwako tukisema Mungu asante, kwani unaweza. Ni wewe Mungu unayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Baba, angalia sisi wanawake ulitupa uwezo wa uungu wako duniani tukaweza kumzaa mtoto. Mungu, tunakuomba utusimamie, utupe roho za upendo, ushirikiano, amani, lakini tupe mioyo ya kusameheana. Baba, tusibaki na vitu ndani ya mioyo yetu vinavyosababisha kututenganisha kila siku na kutugombanisha kila siku. Tupe hekima, tuongoze, lakini wape hekima viongozi wetu. Tunakuomba Mungu, angalia tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Baba, tunaomba tutoke hapa tukiwa wamoja, wenye umoja, wenye amani. Nenda kaingie ndani ya mioyo yetu, tubadilishe, tupe upendo na amani. Tumezoea kuona Na mwaminifu Mungu, tunakuomba tukiamini hayo yote utatenda, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.